Julieti Limo, nimetokea Sinoni. Namshukuru Mungu, miaka 3 iliyopita nilikuja kwenye madhabahu hii nahitaji mtoto. Mtumishi akaniombea, akaniambia nilete maji, yakakaa madhabahuni siku 3, akayaombea. Nilivyokuja hiyo baada ya siku 3 nikayatumia, Mungu akanisaidia nikapata mtoto. Sasa hivi ana mwaka
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu naomba huyo mtoto, peleke huyo mtoto pale karibu yako. Unasema maji yalikaa madhabahuni siku ngapi?
siku 3.
Wala hata mimi sijui.
Yalikaa madhabahuni pale siku 3. Kila nikija nayakuta hapo kwa mtumishi, kumbe anafanyia maombi. Nimetumia, Mungu amenisaidia nimepata mtoto, ndio huyo hapa. Pia namshukuru Mungu, mtumishi alikuja nyumbani kwetu, ndani kwangu kuna mijusi mingi kweli, sielewi. Lakini baada ya kukanyaga hapo mpaka sasa hivi sijai kuona tena mjusi. Ni wiki imeisha. Amina.
Kwa hiyo walikuwa, ngoja weka bado maiki. Kama hamkuniambia, mimi nimepita tu nikiomba, kumbe kulikuwa kuna shida hiyo.
Ndio kwa shida ya mijusi mingi ndani.
Kwa muda gani?
Muda mrefu, lakini tunaiona na mume wangu tu, tunaona tu kawaida. Ndio siku akaniambia kwa sasa hivi huku mijusi huku ndani hamna, tokea mtumishi amekuja.
Ndio.
Nikamwambia ilikuwa sio mijusi basi ya kweli hiyo. Kwa imetumwa.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyooshe huyo dada mikono. Ndio. Nyooshe tu mikono. Muombeeni. Nyanyua mikono yako dada, wakati watu wanakuombea uweze usifunge kanga hiyo, sasa umeshachelewa. Sauti basi, muombeeni kwa sauti. Asante. Asante, ubarikiwe dada. Mungu azidi kukuinua. Mpatie Bwana makofi ya shangwe. Asante sana, barikiwe sana.